Wapya Filamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutanisha leo hapa tukiwa katika hali ya uzima na afya. Pia tunakushukuru wewe Mheshimiwa kwa kukubali kuwa mgeni rasmi, kwani tunajua una majukumu mengi, lakini umekubali kuyaacha yote na kuja kutuunga mkono katika shughuli yetu hii adhimu na adimu. Kwani kama tunavyojua kidole kimoja hakivunji chawa, hivyo tunahitaji cha pili, cha tatu na cha nne. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wasanii tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutaishukuru serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuiona ipo haja ya kutuundia wizara ya 14. Kwa kipindi hicho tulifanikiwa kufanya filamu nne ambazo ni Chanzo Mama Wakambo, Boss Toxis, Corona na Kuku wa Sikukuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, filamu hizi zilifanikiwa kupendwa ila hazikufanikiwa kufika mbali kutokana na uhafifu wa vitendea kazi na bajeti. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufikia mwaka 2017 Mabingwa Wapya Filamu ilisajiliwa rasmi na kutambuliwa kisheria na Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni, yani BASFU, na pia kujisajili katika ofisi ya msajili wa haki miliki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi hicho mpaka sasa Mabingwa Wapya Filamu imetengeneza filamu nyingine ambayo inaitwa Upweke. Ndio hii utakayozindua leo, ambayo tumepata kumshirikisha msanii Omar Mbwela kutoka katika kampuni kubwa ya LP Media chini ya mkurugenzi Madebe Lidai. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa mafanikio Mabingwa Wapya Filamu tumepata mwanga wa njia ya kuibua na kuinua vipaji.
Ana nini huyo ndo?
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana serikali kupitia taasisi zake kwa kutuunga mkono kwa kutupa kazi mbalimbali. Hii pia ni miongoni mwa faida kubwa ambazo tunajivunia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa changamoto, tatizo kubwa linalotukabili wasanii wa Pemba ni utaalamu mdogo wa uandaaji wa filamu zenye ubora ambazo zitaweza kuingia katika ushindani wa soko la filamu la ndani na nje ya nchi. Hii ni kutokana na wasanii wengi kufanya kazi kwa mazoea, na hili linasababishwa na kutokuwa na elimu ya kutosha ya kuzalisha kazi zenye ubora ambazo zitaweza kuinua soko la filamu kisiwani Pemba. Matokeo yake kazi ambazo zinazalishwa hukosa soko la uhakika na hivyo hupelekea kwanza kushuka kwa tasnia yenyewe na pia kushindwa kurudisha gharama ambazo zimetumika katika utengenezaji wa filamu hizo. Aidha, kuna uelewa mdogo wa jamii ya masuala ya sanaa, maigizo, hasa kazi ya sanaa zinazohusishwa na wasanii wa Pemba kutokana na kukosekana kwa uhamasishaji wa mambo ya kisanii na kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na changamoto za vifaa, tunaiomba serikali yetu itusaidie vifaa hivyo kama kamera Canon 5D Mark III, kamera ya angani yani drone, kompyuta maalum ya kuhariri filamu zetu aina ya HP Core i7 inchi 21 Retina 4K display, zoom recorder, reflector na taa za chaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto zipo nyingi, tukisema tuzitaje zote tutakesha hapa, lakini kuna changamoto ya hawa wanaokopi siri zetu na kuuza kinyume na utaratibu ambao huwafanya wasanii wa maigizo kuchelewa kufikia malengo. Hivyo tunaiomba sana serikali itusaidie kwa hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, kwa vile sanaa ni ajira, kuna kila haja ya kuvijengea uwezo vikundi vya sanaa za maonesho nchini ili kuinua kiwango cha uchumi wa kipato cha wasanii kisiwani Pemba na kuinua tasnia ya sanaa ya maonesho kama ilivyoelezwa kwenye sera ya masuala ya taifa ya utamaduni na maendeleo Zanzibar. Hii itasaidia kuzalisha kazi zenye ubora, wasanii kupata taaluma zaidi ya uandaaji na utengenezaji wa filamu bora, kuwepo soko la uhakika, kuongezeka kwa ajira kwa vijana ambao wanategemea kazi ya filamu kujiajiri. Aidha, wasanii wataongeza kipato chao kuifanya kazi ya sanaa kama sehemu ya ajira yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha. Asanteni sana.
Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti Baraza la Vijana Wilaya Chake Chake, kwa heshima kubwa Mheshimiwa Diwani mwenye wadi hii tuliyopo, wadi ya Wara, Mheshimiwa wajumbe wakubwa wa kamati tendaji ya Baraza la Vijana Wilaya Chake Chake, wenye viti wa mabaraza ya vijana kutoka shehia tofauti na viongozi wa mabaraza katika shehia hizo, wageni waalikwa, ndugu wasanii, Waandishi wa habari, assalamu alaikum. Mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa hekima yake kuweza kufanikisha shughuli hii kuanzia tulipoanza, kuanzia hadi sasa ambapo tunaendelea na shughuli yetu. Tangia tumeanza maandalizi ya shughuli hii ambayo yalienda vizuri hadi sasa ambapo tunaendelea vizuri na shughuli hii, yote ni hekima yake Mwenyezi Mungu, na ndio maana tukasema tunapaswa kumshukuru sana. Baada ya kuzungumza haya, mgeni rasmi, mimi nitazungumza machache sana, alafu nitaruhusu taratibu nyingine ziweze kuendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli inayofanywa leo ni shughuli ambayo imefanywa na Baraza la Vijana wilaya Chake Chake kupitia baraza lake lililoko katika shehia ya Tibirinzi, ambapo katika shughuli za vijana wa baraza la vijana mojawapo ni shughuli za sanaa, na vijana hawa wamejikita katika sanaa tofauti, mojawapo ni sanaa ya maigizo. Kwa hivyo wao wamejikita katika group maalum ambalo linaitwa Mabingwa Wapya Filamu. Wote ni vijana wa baraza la vijana, na wameona ni jambo jema sasa kuzindua filamu zao hizi, lakini hii ni baada ya kuona kwamba vijana hawa walianza vizuri mwanzo, lakini ikawa hawaendelei. Tumeona suluhisho pekee la changamoto zao ni kufanya shughuli hizi kupitia uzinduzi na sio kufanya baadaye wakaenda kuuza dukani akanunua atakaye. Kwa hiyo tumeona kwamba njia pekee ya kutafuta soko, kwa sababu miongoni mwa changamoto zilizozungumzwa na kwenye risala ile mojawapo ni soko, basi moja ya kutangaza vipaji vyao ni kwa kupitia uzinduzi wa filamu hii. Kwa hiyo filamu hii imeandaliwa takriban miezi 6. Wanachukua jitihada kubwa kuandaa filamu hii, na leo iko mbele yako kwa ajili ya kuipa baraka kuizindua filamu hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upekee sana tuchukue fursa hii kuwapongeza sana vijana hao, kwa sababu kabla ya kuzindua filamu hii wamepitia changamoto nyingi sana. Hata kufikia leo wasingekuwa na tamaa ya kuzindua filamu hii, lakini ni kwa sababu ya ile ujasiri wa wajibu. Na kwa nini wakafanya hao? Aliposema ukiwa maskini ukajiamini ndio suluhisho pekee. Ndio maana nimemuomba sana huyu Bwana Bure asimame hapa leo aje atufanyie mambo haya. Ilikuwa hayupo kwenye ratiba, lakini nimetamani sana wimbo wake huu upigwe hapa. Naomba tumpongeze sana. Mheshimiwa, vijana wametoa changamoto zao ambazo wewe ndio msemaji mkuu wa changamoto hizo. Lakini kwa upande wetu kama baraza la vijana, changamoto mojawapo ya vijana ambayo inawakumba sana, ambao hawakuisema leo tunaizungumza kwako kama baraza la vijana wilaya, kwa sababu kundi la sanaa sio hili peke yao. Hii changamoto ni studio. Hapa Pemba hawana studio ya kipekee ya kuweza kuproduce shughuli zao. Baadhi ya wasanii wanalazimika waende Unguja kutengeneza kazi zao. Ulimuona msanii Maswaga aloimba nyimbo, ile nyimbo ameenda kutengeneza Unguja. Kwa ni gharama gani zinawalazimu kutoa ili waende kutengeneza filamu hiyo Unguja? Kwa sasa ni wakati sasa serikali kutuona. Baraza la vijana vipaji vipo vingi sana, lakini changamoto ya studio ya kisasa Pemba hatuna. Kwa ningeomba sana kwa niaba ya baraza la vijana, changamoto hii ifikishe kama sehemu inapohusika, iweze kusaidiwa kwa haraka ili vijana hawa waweze kumaliza shughuli zao Pemba na kuzalisha kazi zao Pemba. Mimi sitakuwa msemaji sana. Niwaombe vijana kupitia siku ya leo hii ambapo tunazindua filamu hii, tunaenda kuiona filamu muda si mrefu, na nitamtaka aiweke filamu kwanza kabla ya mgeni rasmi kuzungumza, ili tuone maudhui yaliyomo kwenye filamu kwanza, alafu tutaona nini kimekusudiwa kufikishwa kwenye jamii yetu. Kipekee niwapongeze sana wasanii wa kutoka Madrasa Thauria Makofi tafadhali. Lakini wasanii wa kwanza kabisa kutoka Chake Chake tuwapongeze walioimba Kasaida. Lakini na pia Maswaga tuwapongeze. Alioimba nyimbo Maswaga ni mwenyekiti wa baraza la vijana pia Shehia ya Shungi, makofi kwake tafadhali. Na mwisho kabisa nimpongeze kijana wangu Bure kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kila kwenye tamasha, anakuja kuleta ujumbe wake huu ambao anasema ukiwa maskini halafu ukaendelea kulala utaumia, lakini ukiwa maskini ukiforce utajiri utakufa, lakini ukiwa maskini ukijiamini ndio ngao pekee ya kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo nishukuru sana. Sasa kabla ya kumruhusu makamu mwenyekiti, nilitaka nimruhusu mheshimiwa diwani kidogo, lakini naomba sana itifaki iendelee katika kuzindua filamu hii. Nirudishe itifaki sasa kwenu muweze kuleta filamu tuweze kuiangalia, na nadhani ile taa pale itaakisi sana, kwa hiyo inaweza ikawa pembeni kidogo ili tuweze kuona kwa vizuri katika ile projector. Na naomba filamu uzinduzi wake uwe mdogo sana kwa sababu ya muda, kwa sababu lengo tumeshalifahamu jina la filamu hiyo. Kwa hiyo tunataka tuione na shughuli nyingine ziweze kuendelea. Kwa hiyo naomba wahusika huko tuanze hii shughuli ya uzinduzi wa filamu. Naomba vijana tuwe makini kusikiliza kile kilichoandaliwa kwenye filamu na kuangalia na kutafsiri, kwa sababu hii ni sanaa. Asante. Hapo litafuata zoezi la kuzindua rasmi filamu hii ambayo leo imechezwa hapa. Kwa hiyo karibu sana uweze kuhutubia taifa hili la vijana. Karibu sana.
Kumbe sasa sijui nigeuke, maanake naona mko nyuma. Kwa hiyo nitakuwa naongea mnaangalia bodi yangu, sio vibaya hivyo itakuwa. Makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa, mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa wilaya ya Chake Chake, diwani wetu wa wadi hii ambayo tunajivunia sasa hivi, wadi ya Wara, Sheikh Kasim. Lakini pia wote wageni waalikwa, wasanii, mabibi na mabwana, vijana, itifaki imezingatiwa. Salamu alaikum. Awali ya yote, kwanza niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo hii kuweko hapa katika uzinduzi wa filamu ambayo manake hili jina la hichi kikundi limekaa kifilamu tu wenyewe, mabingwa wapya filamu. Kwa hiyo wao wamejiweka kwamba watakachokitoa ni mabingwa tu. Kwa hiyo kwanza hongereni sana. Unajua usanii ni kazi sana. Wanasiasa pia wanaitwa wasanii kwa sababu wanauza maneno na wanapata kura na wanachaguliwa, alafu baadaye wanakuja kuyafanyia kazi yale ambayo wameyauza. Lakini nyinyi mnaanza kazi mwanzo, halafu baadaye mnaiuza kazi yenu ili watu waweze kuinunua. Mimi nimeona vipande vichache tu, lakini uthubutu ndo ninaozungumzia zaidi, kwa sababu kila mtu, pana vijana wengi hapa, lakini wengine umwambie aje akae hapa mbele tu itakuwa ni shida kubwa sana leo. Anaweza karoa jasho kama tulomtia kwenye bekari, kwa sababu ni kazi ya watu. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwanza kwa hilo, kuweza kuthubutu vijana wa Pemba kutufuta machozi kutoa wasanii. Lakini niseme kitu kimoja, usanii ni kazi, na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameahidi ajira 300,000. Ajira hizi 300,000 ziko katika makundi matatu. Kuna kundi la serikali ambaye mtu utaajiriwa na serikali, kuna kundi ambalo utaajiriwa na watu binafsi, lakini kuna kundi kubwa la kujiajiri wewe mwenyewe. Manake mtu anaweza akasema ajira 300,000 hizi zitatoka wapi? Lakini ile fursa ya serikali kukuwezesha kujiajiri wewe mwenyewe pia tayari serikali imekupa ajira. Kwa hiyo leo hii vijana wametengeneza filamu. Filamu hii leo hapa mkianza kuinunua na mkianza kuifanyia kazi, basi tayari hawa vijana watajengeka moyo, lakini vile vile ndio inapelekea kuwa ni ajira kwao.
Na wale vijana wengine watajitokeza kuwa ni pati ya hawa ambao wameanza kuonesha njia. Lakini kuna jambo moja ambalo napenda niseme. Sanaa si uhuni. Kijana kuwa msanii haimaanishi kijana huyo kwenye jamii aonekane muhuni, kwa sababu ambayo anaigiza, anaigiza kuifundisha jamii. So anaigiza kwamba ndo maisha yake halisi. Kwa sababu huwezi kuigiza wewe mvuta bangi halafu ukasema uvae kanzu na tasbihi mkononi, haiwezekani. Lazima utachukua japo mashushu yatoke moshi, lakini huvuti bangi kiukweli, kuonyesha tu athari ya bangi na bangi inavutikana vipi. Kwa hiyo mimi niseme kwanza, wazee wawaunge mkono vijana katika kufanikisha sanaa yao, kwa sababu jamii kubwa inaweza kuelimishwa kupitia sanaa, na jamii kubwa unaweza kuikosoa kupitia sanaa. Ni tofauti na watu wanavyofikiria kwamba sanaa ndio inaweza ikakosoa au ikaharibu jamii. Kumbe kinyume chake sanaa ndio inaweza ikaiweka sawa jamii. Kuna changamoto hapa zimeelezwa nyingi sana. Mimi niseme kwa mwaliko wenu nitazibeba na wenzangu, nitaenda kuwashirikisha kutizama ni jinsi gani baraza la vijana tunalibeba, si kwa Chake tu, kwa Pemba nzima tutalisaidia kuhakikisha kwamba moja, tunatengeneza viongozi imara wa sasa. Maana siwezi kusema kijana ni kiongozi wa baadaye, kijana ni kiongozi wa sasa. Lakini vile vile tunatengeneza ajira kwa wingi kupitia vijana wetu. Na kwa upande mwingine tunawafanya vijana wa kisiwa cha Pemba wajiamini. Ukweli usiopingika, kuna msanii mmoja Mtanzania mwenzetu anatumia tunasema lafudhi zetu, na sasa hivi ni msanii mkubwa sana, nadhani mnamuelewa. Kuna msanii anaitwa sisi hatuchukii, lakini kiuhalisia vile anavyoigiza sivyo Kojani wanavyoongea, lakini tayari inamng'arisha Tanzania na duniani kwa ujumla. Sasa sisi Wapemba wenyewe Kipemba chetu tu tukiamua kukitumia vizuri sanaa. Sasa kwa nini tusitumie asili yetu kutengeneza sanaa yetu tukaiuza? Wengine ni wadogo hapa, lakini miaka ya nyuma hapa Gombani tulikuwa tuna kaka yetu zinaanza hizi Zenji Flavor, hakukuwa na msanii ambaye anaweza kufanya competition na yeye, lakini akaamua kupumzika kufanya mambo mengine, na nyimbo zake zilipendwa si kwa ujumbe tu, lakini na njia anayoiwasilisha kwa kutumia Kipemba halisi. Kipemba kizuri kitumieni hata humu katika hizi filamu zenu. Usiwe ndugu yangu unatoka hapa Chake ukaanza kusema aro alo, utatuangusha. Asili ndio itakayoonyesha filamu hii kweli imetengenezwa na Wapemba. Mau sasa hivi kawa msanii bora na tunamwombea Mwenyezi Mungu azidi kupasua, lakini jina lake linafuatana kwamba nani? Mau Mpemba, na anatumia lafudhi za kwao Kipemba. Sasa kwa nini nyinyi isije ikafika wakati mkaanza kutumia lafudhi za Kitanga, mkaanza kutumia lafudhi za wapi? Wale wasanii ambao mnaona katika filamu za Tanzania bara wanatumia lafudhi mbalimbali kule kwa hali wanaasili nako. Kama utafuatilia yule ambaye anajiita Mtanga, lafudhi yake ya Mtanga kwao Tanga. Gabo yule ana lugha fulani anaongea ki nani huko sielewi, lakini ndo kwao na ndo ilomtangaza ile lafudhi ya kwao. Sasa na sisi Wapemba tutumieni lafudhi za kwetu ili kuhakikisha filamu zetu mtu anapoiangalia tu anajua hawa walioact ni Wapemba, na hicho anachokifikisha ni kile ambacho jamii inahitaji. Siku zote asili haimtupi mtu, na ndio maana unaambiwa ukienda mbali maisha yakikupinda rudi nyumbani. Nitapendelea hii filamu yenu, nitaiangalia baadaye kwa kina. Nitapendelea katika filamu hii nisije nikaanza kusikia aro aro, unless otherwise kwamba kuna mhusika kafanywa kwamba ni mhusika kutoka nje ya Pemba, kwa sababu ukitengeneza mhusika kwamba huyu anatoka Tanzania bara, lazima umpe lafudhi ya kule, lakini huwezi kusema mhusika anatoka Kojani alafu kampa lafudhi ya Chake mjini. Hizo zinatofautiana. Kwa hiyo tujitahidini sana ndugu zangu kwamba tutengeneze kitu ambacho ni kizuri, kilichokuwa bora, na mshukuru kwamba serikali yenu ya awamu ya 8 Juzi Mheshimiwa Rais nadhani mlimsikiliza katika hotuba yake ya kutimiza mwaka mmoja. Kuna pesa nyingi sana ambazo vijana wa Zanzibari wakijipanga vizuri, wakakubali kuzitumia vizuri hizo pesa, zitatusaidia kupeleka mbele gurudumu letu la uchumi, lakini vile vile kufungua milango ya ajira. Kwa hiyo vijana wenzangu, mimi japokuwa nishakimbia, lakini kwa sura bado kijana. Kwa hiyo niko nanyi kuja kuletea kasida. Ndugu zetu hawa wa Mbuzini wanakudondeshea vitu, we mwenyewe unajiuliza hawa kweli watoto wa Kipemba? Laiti ingekuwa nafasi sijajaza ningefikiria. Hongereni sana vijana. Lakini na msanii wangu huyu wa Swaga ni kijana mdogo, lakini kweli ni swaga. Swaga tafsiri yake ni yale maneno ambayo ya kufurahisha furahisha. Lakini swaga zake si za kitoto yani. Kimo chake kifupi, lakini swaga zake zimenyooka. Na hata yule bwana alokuja kusema umaskini umaskini, mistari imepangika kwa kweli. Mimi niwashukuru sana, niwapongeze sana vijana. Muwe na moyo huo huo. Msikopie vya watu, tengenezeni vya kwenu. Usanii ukija ukitengeneza usanii wa Kipemba wenye maadili ya Kipemba, basi hata mtu wa aina gani atapenda sanaa yako. Lakini ukitengeneza usanii leo ni mtoto ambaye na heshima zako na maadili yako, unavaa vizuri, unaheshimu wazee, huvuti madawa yoyote ya kulevya, hutumii uraibu wowote, sanaa zako tunazisikiliza. Lakini kesho kutwa tunakuona njiani na kuuliza, kijana vipi? Aro aro, itakuwa si usanii tena huo. Na ndo pale tutakapojenga kwamba usanii si sanaa tu kwa ajili ya kujenga na kuelimisha, kwamba usanii sasa unaenda kule ambako baadhi ya watu wanakufikiria. Sasa mimi kwenye hili ni waase vijana wangu, jitahidini sana sana sana, maadili ya Kizanzibari, utamaduni wa Kipemba udumisheni. Nyimbo zina utamaduni wake, lakini tusipitilize kutoka katika utamaduni wa Kipemba. Mpaka sasa hivi hamjapitiliza, mko sahihi na mko standard, lakini msije mkafikia kiwango vipi? Bahati nzuri display yake siku hizi mnatumia hizi flash, hard disk na mambo mengineyo. Jambo la kwanza, hakimiliki inaanza katika mikono ya wazalishaji wa kile kitu. Ukiwa umekizalisha na umekidhibiti, basi ni vizuri kizalishe kidhibiti. Lakini isiwe nyinyi wasanii ambao mmeact, kila mtu anasema nitilie kwenye flash nikaione nyumbani na mama ione. Hata kama wewe ni msanii umeact, basi na wewe pia nunua kama unataka ikaangaliwe nyumbani, simnunulie mzee. Na kwa wale wengine humu waloact si wasanii kwa maana vijana tu, wamewasapoti vijana, wana familia, wanunue wazipeleke nyumbani. Pale ndo unapokuwa unatengeneza watu wa kabidhiwa vipi?
Hiyo ya uzinduzi tu.
Hiyo uzinduzi eh?
Yes.
Haya. Sasa nataka hizo za kuuza sasa niwekeni hapa. Nataka niziuze mie. Mimi ndo muuzaji hapa.
Lete. Kuna hizi original na zile za 2000 ndogo ndogo.
Zote niwekeni hapa.
Eka hapa.
Hizi ndo original, sio? Hizi copy. Eh?
Yes.
Haya. Mimi nitasema kwamba tuanzeni. Chaka njoo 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 njoo. Njoo nunue CD moja hapa. Njoo nunue CD moja. Eh? Haya, jamani njoni tujitokeze kununua hizi CD. Sisi hapa tulokaa nyuma, nyanyukeni mtu aje anunue CD hapa.
Hizi original bei yake nyingine. Original bei yake nyingine. Tuuze shilingi ngapi original?
Eh?
5,000.
Eh? Haya.
Labda mkuu nisaidie kitu. Wacha tuliendeshe. Meza kuu kiacha mgeni rasmi, tutaanza kununua hizi CD sisi kwanza. Halafu nyinyi mtafuata.
Kwa hiyo nikianza mimi nitainunua CD kwa shilingi 15,000 CD moja.
Hela.
Nakabidhi hela sasa hivi.
Anasema
Naanza hapa, utanunua kwa shilingi ngapi?
Na mimi nitanunua kwa 10,000.
10,000. Makofi tafadhali. Naomba andika jina kwa ajili ya CD.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Kuna kununua kwa kutoa hela, kununua kwa kuahidi. Mimi nataka sasa hivi kwanza wa kununua wa kutoa pesa. Mimi profession yangu muhasibu jamani. Sasa siwezi kuuza ng'ombe kwa mlio. Wale wanao pledge kwa maana tunaahidi sawa.
Mimi naanza kununua mwenyewe hapa. Mimi naanza kununua.
Kwa keshi tununueni kwanza.
Tunanunua kwa keshi hapa.
Vijana angalau kesho amke na supu hapa.
Naanza na moja 15,000, tatoa 5,000 hapa.
CD yako hii hapa.
Nashukuru.
Unidai tena.
Nashukuru.
Mwingine.
Msanii wetu ambaye pia kwenye filamu alikuwa unanunua kwa shilingi ngapi? Mimi ndo bosi wao. Sikuangusha. 20,000, makofi tafadhali. Mheshimiwa diwani wa wadi wenyewe.
Mimi nitanunua kwa shilingi 10,000.
Makofi tafadhali.
Mambo mazuri hayo. Ukisema kwamba hivi hivi.
Tunatambua uwepo wa mratibu wa baraza la vijana, mratibu wa idara ya vijana kutoka Wizara ya Habari Pemba. Tunamsikiliza na yeye pia. Atatununulia CD kwa shilingi ngapi?
Nitanunua kwa 10,000.
10,000. Makofi tafadhali. Kama tendaji baraza la vijana,
Ndio hili.
Utanunua kwa shilingi ngapi?
10,000.
10,000 tafadhali.
Naiomba
Naomba wasanii andikeni watu ambao hawajatoa pesa. Chukua
Mimi kwanza nataka wakeshi. Usiniharibie utaratibu.
pesa. Mkuu.
Wa ahadi watapata baadaye. Nataka wakeshi kwanza.
Au baadaye.
Wa ahadi fungua kipochi, leta 10,000 hiyo. Fungua kipochi, leta hela. Leta hela. Wewe kijana, wachangie vijana wenzio. Unataka kutuma kwa hizi pesa?
Naona pesa.
Haya, twende hao wanaoahidi, waandikeni.
Hapa wanaoahidi, mwenyekiti wa baraza la vijana aone
5,000 naahidi.
5,000 CD moja. Kiongozi
Atanunua mume wangu
shilingi ngapi?
5,000.
5,000 mume wake. Shilingi ngapi mheshimiwa?
Mumewe.
Atanunua 5,000. Tunataka yako wewe kama mwenye baraza la vijana wilaya Chake Chake. Wewe ni kama mtendaji wa baraza la vijana wa wilaya. Nataka wewe kama wewe utanunua kwa shilingi ngapi?
Mimi nitanunua 5,000 na mke wangu 5,000.
Makofi tafadhali. Nimkabidhi kamanda wa scout.
Mimi sitanunua lakini nitachangia shilingi 15,000 kitu.
Atachangia 15,000. Makofi tafadhali. Kiongozi wa kamati ya ufuatiliaji tathmini tafadhali naomba utuahidi.
5,000 natoa.
Makofi tafadhali. Unatununulia CD yetu.
CD itanunuliwa kwa 50,000.
50,000. Makofi tafadhali. Makofi sana, makofi sana, makofi sana. Nashukuru sana. Naam, kamanda wangu.
Jumatatu.
Jumatatu itapatikana shilingi 50,000.
Deni.
Naomba urejee kidogo.
Na hili nitanunua
Shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Makofi tafadhali.
2,000.
2,000 Tauria.
Mimi nishaongea mengi, si ndio? Kama ni kuwahusia nishawahusia, lakini kwa niaba ya vijana wote, na kama kuwapa angalizo nimeshawapa. Natarajia kwamba hii filamu ni nzuri, lakini kuna kitu kimoja ambacho cha msingi sana nilikuwa sijakimalizia kukiongelea. Kweli tumebanwa na umaskini na mmeamua kufanya sanaa, lakini jitahidini sana sana kujifunza. Unapojifunza, siku zote tunasema mwanafunzi akijifunza vizuri anampita mwalimu kwa taaluma, lakini kazi rasmi, filamu hii ya Upweke leo nimeizindua rasmi. Hamjaniuliza mimi nainunua kwa kiasi gani, sio? Au mnaulizana chini kwa chini?
Unajua kiongozi bora, na ukitaka kujenga, sometime ukisema hadharani utawalimit wale watu ambao wanataka kunani. Mimi kitu kimoja ambacho nitawaambia hawa wasanii, lakini leo nikisema nawapa 100,000, 200,000, kweli nitakuwa nimewapa, lakini itakuwa ndo nimekata cheni yangu ya kuwapatia, lakini haitopelekea CD nsinunue. Kwa hiyo CD hata kama hii moja ya uzinduzi bila shaka ndo mumenipa, lakini nitainunua kisirisiri. Jumatatu kiongozi wenu anifuate ofisini kwangu. Sasa yeye atahadisia kikundi nimempa kiasi gani. Lakini la kwanza na la msingi, msikwame. Mmeelewa lugha hiyo maana msikwame? Mnapokuwa na viongozi vijana, tukakubali kutumia muda wetu kuja kwenu kuwasikiliza na kuwazindulia filamu. Mimi nikisikia nyinyi baadaye mnaendelea munatajika katika vyombo tofauti vya habari, kwangu mimi itakuwa faraja. Hata kama nyuma ya pazia nimedandia kuwa mlezi, sio? Kunipatia hii nafasi, ondokeni, kapumzikeni. Tushazindua filamu, kapumzikeni. Mimi niwashukuru kwa kunipatia hii nafasi.